Hello, I am within this body named Lameck John Christopher. Karibu tena kwenye programu yetu ya Extraordinary Self Awareness ambayo so far tumesema ya kwamba ina masomo 7 na somo la kwanza ni mindset change. Somo hili tumeanza nalo mwezi mmoja uliopita na sasa tunaendelea nalo katika vipengele ambavyo vitakuwa vimebakia. Karibu uweze kujifunza pamoja na mimi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii ambayo wewe unaitumia kwa ajili ya kuangalia mafunzo haya. Ni muhimu sana, lakini pia ukaweza kushare na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuendelea kusambaza elimu hii bora kwa ajili ya mabadiliko ya dhati kabisa, for external self awareness, for extraordinary personal development. Welcome to the learning session. I am spirit within this body named Lameck John Christopher. Mara ya mwisho tulishia kwenye segment ambayo tulielezea kuhusiana na subconscious mind, ambako pia tulizungumza kwa ndani zaidi nini maana ya moyo ambao asilimia nyingi watu huwa wanakuzungumza. Na sasa hivi tunaenda mbele zaidi kuelezea suggestions, na tulielezea kidogo katika kipindi ambacho kimepita kuhusiana na mambo ya suggestion, mapendekezo. Suggestion kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema kwamba ni mapendekezo ambayo kikawaida huwa yanatolewa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo leo hii tutaendelea mbele zaidi kuangalia mfumo wa maisha yetu tangia tukiwa wadogo. Wote tulizaliwa tukiwa wadogo. Hakuna mtu ambaye amezaliwa mtu mzima. Wote tulianza katika stage za chini za udogo na baadaye tukaendelea katika stage ambazo mpaka saizi tulipo. Kwa hiyo hem, tuangalie maisha yetu kuanzia tulipozaliwa mpaka tukifika miaka 8 tukaanza kujitengenezea uwezo wetu sisi wenyewe na baadaye kuendelea zaidi mbele. Tuangalie maisha yetu huku yametuathiri vipi kwa vile ambavyo tulivyo siku ya leo. Kwa hiyo ndio program ambayo kwa sasa tunaenda kuiangalia, na naomba uwe na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa sababu ni sehemu ambayo itakusaidia sana. Na unajua hivi vitu jinsi vinavyotokea is very weird, inashangaza sana. Na ukivifuatilia kimsingi vitakusaidia wewe, vitasaidia familia yako, vitasaidia kizazi chako, lakini pia na Tanzania ama taifa kiujumla. Ndio maana tunasema kwamba transforming people to change the nation. Na ili kuweza kuwa transformed lazima ujue kilichotokea tangia ukizaliwa kina athari gani katika maisha yako. Na unakijuaje? Utakijua kwa kutumia hii program yetu. Tunaendelea mbele. Tulizungumza kuhusiana na mambo ya conscious mind, tukazungumza mambo ya subconscious mind, na kwa sasa tunaendelea mbele zaidi kuangalia maisha yetu tangia tukiwa tumezaliwa. Tumesema ya kwamba conscious mind ndio ambayo ina accept ideas, kwa maana ya kukubali au kukataa aina yoyote ya mawazo ambayo tunakuwa nayo. Lakini pia tukasema ya kwamba subconscious mind kazi yake ni kupokea, kutunza na kufanyia kazi mawazo yote ambayo tunakuwa tunayawaza kila siku za maisha yetu. Yanapokelewa, yanatunzwa na yanafanyiwa kazi. Na tulisema kwamba kwa bahati mbaya yanatunzwa kama vitu, hayatunzwi kama mawazo. Lakini kwenye conscious mind ni mawazo, wazo kama wazo, halijakamilika. Tumesema kuna tofauti kati ya kufikiri na kuwaza. Tukasema ya kwamba kufikiri ni hatua ya kutengeneza wazo ambalo limekamilika, na wazo ni kitu ambacho kimekamilika katika hali ya kutoonekana, kinasubiria kuweza kuonekana. Sasa leo hii tunaenda kuangalia kuanzia wakati tumezaliwa, ili tujue tunapozaliwa tunakuwa na conscious mind au tunakuwa na subconscious mind. Endelea kutufuatilia, kuna mambo mengi sana ya kujifunza siku ya leo. Keep on learning. Kabla hatujaanza kwenda mbele zaidi ya somo letu, kwanza tuangalie sheria za mind. Sheria za mind. Mind ina sheria ngapi? Ina sheria nyingi sana, lakini zile ambazo sisi tutazungumza siku ya leo, tutazungumza sheria kuu tatu. Sheria ya kwanza ni kwamba unapata kitu, unaingiza kitu au utapata kitu kutoka kwenye subconscious mind kutokana na aina ya mawazo uliyobeba kwenye conscious mind. Kwa maana ya kwamba vitu vyote ambavyo vitaingia kwenye subconscious mind ni lazima viwe vimepitia kwenye conscious mind. Conscious mind inakubali na kuchagua aina ya mawazo, baadaye inaingia kwenye subconscious mind, na subconscious mind inakuzalishia kitendo. Hiyo ni sheria namba 1. Sheria namba 2 ni sheria ambayo tunasema kwamba chochote utakachoingiza kwenye subconscious mind kitakurudia kwenye maisha kama kitu halisi, kama tukio halisi. Yaani tunasema kwamba mfano mzuri, ukipanda mbegu kwenye ardhi, Hairudi kama mbegu, inarudi kama zao. Unapanda mbegu ya mahindi, lakini inapotoka inatoka kama indi. Ndio mfano mzuri ambao huko kwenye subconscious mind, ya kwamba vitu ambavyo unaviingiza kwenye subconscious mind kwa mfumo wa mawazo vinatoka nje katika mfumo wa vitu. Ndio maana unaambiwa thoughts are things, kwamba mawazo ni vitu ambavyo vimekamilika. Kwa hiyo ni sheria namba 2. Chochote ambacho unakiingiza kwenye subconscious mind kinatoka katika mfumo wa maisha ya kawaida kama kitu. Yaani kwa mfano ukiwaza kula chipsi, basi unajikuta unaenda dukani au unaenda sehemu unapouza sehemu za mgahawa, unaweza unaenda kununua, unanunua chipsi na unakula. Basi ile wazo limetoka kwenye subconscious mind kama wazo, lakini limetoka nje katika maisha ya kawaida kama kitu. Ndio maana wanasema tunavyoviwaza vinakuwa katika maisha. Sasa tuangalie tukiwa tunazaliwa, tunazaliwa na nini? Ili iweze kutusaidia sisi kuangalia wapi walitokea tatizo. Asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanafundisha watu huwa kikawaida wanafundisha watu kupambana na matatizo, sio kupambana na kitu kilichosababisha tatizo. Golden Nation tuna focus kwenye kupambana na kitu ambacho kinasababisha tatizo. Na ndio maana tumeanza hivi mwanzo kuanza kukutambulisha wewe ni nani, kuanza kufahamu kwamba wewe ni spirit na unafanyaje kazi. Lakini pia tumekutambulisha kuhusiana na issue za conscious mind na subconscious mind. Na sasa hivi tunaenda kukuelezea sasa tangia umezaliwa, je, ulikuwa na conscious mind au ulikuwa na subconscious mind? Ili ujue umeathirika vipi na tatizo liko wapi. Tatizo sio ugali ukiwa mezani, hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba process nzima zile ambazo zimetumika kwa ajili ya kuzalisha ugali, hilo ndio tatizo. Tatizo sio wewe kutokuwa na pesa. Na mtu akikuja kufundisha njia za kupata pesa, hapo ujue kabisa anatatua tatizo lako, lakini hakwambii chanzo cha tatizo lako. Kwa hiyo ni muhimu tukaelewa vyanzo vya tatizo ni nini. Na ukifuatilia vizuri sasa, tangia tumezaliwa ndipo ambako matatizo yalianzia. Yalianziaje? Ni kweli yameanzia tangia tupozaliwa, lakini je, yameanziaje hayo matatizo? Endelea kutufuatilia, utafahamu matatizo yote ambayo unakutana nayo katika maisha yameanzia wapi. Kama inavyojulikana na wanasayansi wote duniani ya kwamba mtu mzima ana brain na mtoto mdogo naye pia ana brain. Na vivyo hivyo hata kwa upande wa mind, mtu mzima ana mind, lakini mtu mzima ana mind full mind, kwa maana ya conscious mind na subconscious mind. Lakini mtoto mdogo ana kitu kinaitwa subconscious mind. Na kwa bahati nzuri sisi wote tulianza tukiwa kama wadogo. Sasa angalia, binadamu tunapozaliwa, tunapokuja duniani, tunakuja na subconscious mind. Na kumbuka subconscious mind kazi yake kubwa ni to receive, kwa maana ya kupokea, kwa maana ya kutunza na kwa maana ya kutendea kazi vitu vyote ambavyo vinawekwa ndani yake. Kwa mtoto mdogo au sisi tunapozaliwa wote, wakati tunazaliwa tulizaliwa na kitu kinaitwa subconscious mind, kwa maana ile nafsi yetu ya ndani katika lugha ya Kiswahili, ile nafsi yetu ya ndani ndio subconscious mind. Sasa hii nafsi yetu ya ndani jinsi inavyofanya kazi yenyewe, inapokea, inatunza na kutendea kazi vitu vyote ambavyo vinawekwa. Sasa tuangalie, mtoto anazaliwa na baba na mama, anaishi katika mazingira ya familia, Lakini pia mazingira ya jamii. Anapozaliwa na wazazi wake, anazungukwa na familia ya ndani kwake, lakini pia na familia ambayo ni nje ya ndani kwake, ambayo hii tunazungumzia jamii ya watu ambao wanamzunguka. Sasa hem, tuangalie mtoto anapozaliwa, wazazi wanafanya nini? Wazazi na jamii wanafanya nini juu ya mtoto? Wanampa nini mtoto? Tulipokuwa tumezaliwa sisi, jamii yetu na wazazi wetu walitupa kitu gani wakati tunazaliwa na wakati tunaendelea kuishi? Walitupa kitu gani? Hii inaanza kutoka kwenye umri wa miaka 0 mpaka miaka 7. Wazazi wetu na jamii ya watu wanaotuzunguka ni vitu gani wametupatia? Utajua kugundua kwamba jamii na wazazi wetu wanatupa kitu kinaitwa mapendekezo. Sasa kwa sababu mtoto anazaliwa na subconscious mind, kwa maana yenye kazi ya kupokea, kutunza na kutendea kazi vitu vyovyote ambavyo vinawekwa ndani yake, mtoto hawezi kuchagua. Kwa maana hiyo, kinachofanyika ni kwamba wazazi wanaanza sasa kutupa mapendekezo. Mapendekezo ni kitu gani?
Ni muhimu sana kufahamu mapendekezo kwa lugha ya kigeni tunasema kwamba ni suggestions. Sasa lazima tuelewe ni kwamba hizi suggestion ni kitu gani? Kwa maana ya mapendekezo. Mapendekezo ama suggestion tunasema kwamba ni mawazo ama ni ideas ama ni mfumo wa kuweka kitu katika mind ya mtu mwingine au katika nafsi ya mtu mwingine kwa ajili ya kumfanya yeye awaze, atende, aenende kama unavyotaka wewe. Suggestion ni mfumo ama ni mtindo wa kuweka vitu katika nafsi ya mtu kwa maana ya mind, ili huyo mtu aenende, awaze, atende, ajisikie kama vile ambavyo unavyojisikia wewe. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo imekuwa tukiwa tumezaliwa. Sasa tunazaliwa tukiwa hatuna conscious mind. Nakumbuka conscious mind kazi yake kubwa ni ku accept, to receive. I mean kazi yake kubwa ni either to accept or to reject. Hiyo ni conscious mind. Lakini tunazaliwa tukiwa na subconscious mind peke yake. Kwa hiyo subconscious mind haiwezi ku accept wala haiwezi ku reject. Haijui kizuri wala haijui kibaya. Kwa hiyo tukiwa kama watoto sasa tunaanza kupewa mapendekezo. Kwa mfano, mimi wakati nimezaliwa, haya mapendekezo, na kuna kwenye mapendekezo kuna mapendekezo ya aina mbili. Kuna mapendekezo ambayo yanatoka nje yanakuja ndani kwa maana ya hetero suggestions, na kuna mapendekezo ambayo yanaitwa auto suggestions, kwa maana zile automatic suggestion ambazo ni mtu mwenyewe unakuwa unajipa mapendekezo mwenyewe. Unasema labda mimi ni mwoga, labda unasema mimi siwezi kufanikiwa, labda unasema mimi ni mkiwa, mimi na mawazo. Hizo ni tunasema ni auto suggestion, mapendekezo binafsi umejipendekezea wewe mwenyewe, zaitwa auto suggestion. Lakini tukiwa wadogo kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 7, tuna kitu tunakutana nacho kinaitwa hetero suggestion, kwa maana ya mapendekezo ambayo yanatoka nje yanakuja ndani kwetu. Na kwa bahati mbaya tukiwa wadogo tumesema ya kwamba tunakuwa na kitu kinaitwa subconscious mind ambako hakiwezi kuwa accept wala ku reject. Kazi yake ni kupokea, to receive, to store and to process. Sasa angalia jinsi inavyokuwa. Mimi wakati nimezaliwa, wazazi wangu walinisuggestia. Cha kwanza walinisuggestia jina. Wakaniambia wewe unaitwa Lameck John Christopher. Hiyo ni suggestion, ni pendekezo ambalo mzazi amenipatia. Ningepewa ukubwani ningekuwa na uwezo wa kukataa. Kuna watu wana majina ya masikitiko, mawazo, matatizo. Ni mapendekezo ambayo walipewa ikiwa wadogo. Sasa hizi inawezekana mtu alitaki hilo jina, na anaweza hata kuamua kuachana nalo. Lakini mapendekezo ambayo alipewa tangia akiwa mdogo, akiwa hana uwezo wa kukubali au kukataa, ila ni kupokea tu peke yake. Kwa hiyo tunapata mapendekezo ambayo so far ni kama hivyo ambayo nimekutolea mfano. Mimi nilipewa pendekezo kwamba mimi naitwa Lameck John, kwamba wewe unaitwa Lameck John Christopher, lakini pia kabila lako labda ni Muha. Unapendekezewa mpaka dini pale, unaambiwa wewe dini yako ni Mkristo. Wengine mmekuwa mmependekezewa dini kwamba dini zenu ni Waislamu, wengine Wabudha na kadhalika na kadhalika. Na kwa wale ambao wanakuwa wanaishi katika maeneo ya vijijini, basi nao pia wanapewa mapendekezo yao. Majina ya kule, majina ya mitishamba, kina Kabaka, kina Ntahemka, na majina mengine ambayo yamekaa katika kijamii ya namna hiyo. Yote hayo ni mapendekezo. Kuna mapendekezo ambayo pia tunapewa tukiwa watoto kwamba familia yetu waga hatuwezagi, watu somi. Yote ni mapendekezo hayo. Tukisoma sana tumeisha darasa la 7. Lakini pia hatuwezi, uwezi, utafeli. Mapendekezo yote tukiwa wadogo. Umefanana na babako, umefanana na mamako, labda usiamini katika binadamu wengine, binadamu wana chuki. Yote ni mapendekezo ambayo tunapewa tukiwa watoto wadogo. Tunapendekezewa kwamba huu ni ugali, huu ni uji, hii ni bakuli, hiki ni kisu. Yote ni mapendekezo ambayo tunapewa tukiwa watoto wadogo. Na sasa kwa bahati mbaya mapendekezo haya yanapojirudia jirudia katika mfumo wetu wa maisha tukiwa kama watoto wadogo, mapendekezo haya yanapojirudia jirudia, nakumbuka mapendekezo haya yanakuja katika mfumo wa cha kwanza ni picha kwa maana ya images, lakini pia ya pili katika mfumo wa mawazo kwa maana ya fikra, lakini pia cha tatu katika mfumo wa matendo, kwa maana ya actions ambazo unakuwa unaziona. Kwa hiyo tunakuwa, ndio maana unakuta mtoto hajui kukasirika, lakini ukiangalia jinsi anavyoona baba anavyokasirika na yeye anakasirika vya kumbe kuchukia kuko hivi, anakuwa anachukia. Kumbe kucheka kupo hivi. Ukiwa unamchekesha unacheka, anaona kumbe hivi ni kitu kizuri, inatakiwa niwe unatabasamu. Zote mapendekezo ambayo tunakuwa tunapewa tukiwa watoto wadogo. Very important kufahamu hivi vitu kwa sababu ndio vinatengeneza wewe jinsi ulivyo leo hii. Angalau ulipewa mapendekezo gani ulipokuwa mtoto mdogo. Ndio mfumo wako wa maisha ulianza kutengenezwa tangia ukiwa mtoto mdogo. Na ndio maana katika jamii nyingine unakuta mapendekezo kuhusiana na jina la maji unaambiwa labda Imanzi. Kwa mfano katika lugha yetu sisi watu wa Kigoma, sisi lugha yetu kwa jina la maji, mapendekezo yetu tunaambiwa kwamba maji ni Imanzi. Lakini pia jamii nyingine wana lugha zao. Sasa imagine tumekutana mimi na wewe, na mimi katika jamii yetu maji, pendekezo ambalo nimepewa kuitambua maji naitambua kwa Imanzi. Na wewe katika jamii yako una jina lako. Kwa hiyo mimi nikisema Imanzi, usikute mapendekezo uliokuwa nayo wewe katika jamii yako wewe, Imanzi ni ugali. Nikikwambia naomba Imanzi, utaniletea ugali, mimi nitashangaa. Kumbe kulingana na mapendekezo ambayo wewe umeyapokea, kwako wewe Imanzi ni ugali, lakini kwetu sisi hapa ugali ni bondo. Yote ni mapendekezo ambayo so far tunakuwa tunakutana nayo katika maisha tangia tukiwa watoto wadogo. Sasa tutaendelea mbele uone mapendekezo haya yana athari gani katika maisha yetu tukiwa tunakuwa mpaka kufikia level ya kutengeneza conscious mind na kuendelea mbele zaidi na maisha yetu. Na mpaka sasa hivi wewe unaishi kwa mapendekezo ya wazazi na jamii iliyokuwa inakuzunguka. Ndio maana leo hii unajua jina ulilokuwa nalo. Tunasema hayo ni mapendekezo kwa maana ya suggestions. Unajua dini uliyokuwa nayo, hayo ni mapendekezo kwa maana ya suggestions. Lakini pia unajua kabila ulilokuwa nalo kwa sababu ya mapendekezo kwa maana ya suggestions. Very important. Kwa hiyo wewe ni mapendekezo ya wazazi wako mpaka sasa hivi hapo ulipo. Mpaka ukishafikia hatua ya kutengeneza extraordinary self awareness, kuanza kutambua ya kwamba wewe sio mwili wako, kwa maana mapendekezo ambayo yamefanyika kwenye mwili wako sio wewe mwenyewe, na una uwezo wa kuyabadilisha hayo mapendekezo. Ndio maana kuna jamii nyingine wakioa au wanawake wakiolewa wanabadilisha yale majina ya mwisho. Unakuta labda mtu alikuwa anaitwa Msuya anaanza kuitwa Kabaka. Mapendekezo nayo pia hayo pia. Miss labda fulani fulani Kabaka. Lakini alikuwa anaitwa labda Miss fulani fulani Msuya, lakini saizi anaitwa Miss fulani fulani Kabaka na vitu vingine kama hivyo. Huo ni mfano mzuri sana wa mapendekezo. Tutaendelea mbele kuangalia sasa haya mapendekezo yanaingia na yanaathiri vipi maisha yetu kuanzia tukiwa na umri wa miaka 0 mpaka umri wa miaka 7. Endelea kutufuatilia, endelea kujifunza. Katika stage yetu ya ukuaji tukiwa watoto wadogo, tukiwa hatuna uwezo kukubali au kukataa kitu cha aina chochote, tunakutana na hayo mapendekezo. Sasa ukuaji wetu, growth with suggestions, zinakuwaje? Kwamba tunapokuwa na mapendekezo tunakuwaje? Kinachofanyika ni kwamba, kumbuka haya mapendekezo yanakuja katika mfumo wa picha, katika mfumo wa mawazo na katika mfumo wa matendo, mawazo mbalimbali ambayo tunakuwa tukutana nayo tukiwa bado kama watoto wadogo. Kwa hiyo an example, a good example, wale watoto ambao wanakuwa wameenda msikitini, I mean wanapelekwa masjidi, madrasa wakiwa watoto wadogo, labda mtoto wa miaka 2 anaenda madrasa, na mtoto wa miaka 2, 3, 4 anaenda kanisani, Sunday school kwa mfano mzuri. Kote huko anaenda kujaza mapendekezo. Sawa, anaanza kujifunza habari za Yesu, anajaza mapendekezo ndani yake. Anajifunza habari za Mtume Muhammad, lakini pia anajaza vitu ndani yake. Wao mapendekezo yote yanaingia. Na unaweza kuangalia uliwezaje kwa mfano kutambua jina lako kwa mtoto mdogo. Angalia wazazi walikuita jina mara nyingi, mara kwa mara, walikuita jina mara kwa mara, mara kwa mara. Mfano mzuri, mimi nina mtoto. Na mwanangu nakumbuka nimemuita jina almost mwaka mzima. Mpaka amekuja kutambua kwamba kumbe ndani ya nyumba akiitwa jina lake Jenice, anajua ni yeye, hakuna mtu mwingine. Mapendekezo. Kumbuka mapendekezo haya ya jina niliyarudia mara nyingi zaidi, mara nyingi zaidi, mara nyingi zaidi, mara nyingi zaidi. Repetition. Mtoto ukimpendekezea kitu kwa kujirudia jirudia, kwa kujirudia jirudia, Kinaingia kwenye subconscious mind. Kumbuka tulizungumza kwamba subconscious mind inafanya kazi kwa lugha kuu ngapi? Lugha kuu tatu. Ya kwanza ni repetition, ya pili ni faith kwa maana ya imani, lakini ya tatu ni expectation, kujirudia jirudia, imani na matarajio. Sasa mtoto hana expectations, hana matarajio. Mtoto anafanya kazi kwa kutumia repetition moja kwa moja kabisa. Kitu ambacho nakirudia mara kwa mara kwa mtoto, anakuona unampiga mama kila siku, unaona unampiga mama kila siku, unaona unampiga mama kila siku, kinaingia kwenye subconscious mind yake. Lakini pia kwenye swala zima la jina, unaliita kila siku, unaliita kila siku. Angalia kwenye swala zima kumfundisha kuhusiana na habari ya vitu vya nyumbani, kila siku, kila siku. Kwa hiyo anafanya kazi kwa kutumia images, mawazo, lakini pia anafanya kazi kwa kutumia ideas. Kirudia rudia, umekirudia rudia, umekirudia rudia kwa mtoto, mtoto anakiingiza kwenye subconscious mind automatic, anakikubali kwamba kumbe ni kweli. Na ndio maana kwa mfano kama unafundisha mtoto kwamba kwa Kiingereza meza ni table, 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 kitaingia kwenye subconscious mind, ataanza kushika kwamba ile meza ni table. Alafu ukimwambia kwa Kiswahili kwamba nenda mezani, anaweza asiende, lakini ukimwambia go to the table ataenda. Kwa sababu gani? Umerudia rudia neno table, kwake yeye ameshakubali kwamba table ni kitu fulani hivi kimekaa hivi na hivi na hivi, lakini bado hujamwambia kwamba table na meza ni kitu kimoja. Kwa hiyo hayo yote ni mapendekezo. Tukiwa tunakuwa tunaambiwa huna akili, mbaya, sura kama babako. Kuna wanawake wengine unakuta wamezaa na wanaume, alafu wale wanaume wamewatenga, wamewaacha. Kwa bahati mbaya watoto ambao wanakataliwa wengi wanakuwa wanafanana na baba zao. Sijui kwa nini inakuwaga hivi. Kwa unakuta mzazi anakuwa na chuki, anaumia kila akiona ile sura anaona kama sura ya yule mwanaume ambaye alimpa ule ujauzito. Kwa unakuta anaambia sura kama babako, tukana maneno tofauti tofauti. Sasa mtoto yeye ana shida, anakubali kwamba ni kweli. Ndio maana siku ukishangaa yeye anakutukana. Kwa sababu gani? Amerecord kwenye subconscious mind. Kusema kwamba hivi vitu ambavyo vinajirudia rudia vinapoingia kwenye subconscious mind vinatengeneza imani, create beliefs. Sasa zikishatengeneza imani kwa maana ya beliefs, ina kitu kinaitwa program. Hapa ndipo mchezo huwaga unamalizika. Hapo ulipo una program nyingi sana katika maisha yako ambayo so far uliwekewa tangu ukiwa mtoto mdogo, na cheni yako ya ukuaji mpaka hapo ulipo bado una program nyingi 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 sana. Tunaposema program, hii ni mifumo ambayo inakuwa inaendesha mwili wako. Kuna program ya chakula kwamba muda fulani huwa unakula mtoto, muda fulani huwa unalala. Ndio maana watoto wengine mchana wanalala, lakini watoto wengine mchana hawalali. Kwa sababu gani? Zote ni programs ambazo zimetengenezwa kwa kujirudia jirudia. Yes. Lakini pia hizi program ndizo ambazo zinaongoza jinsi ambavyo wewe unajiona wewe mwenyewe. Ni kitu cha kipekee sana na ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo mzazi ana nafasi ya kumtengeneza mtoto akamwekea program za kujiona yeye ni mfalme, kujiona yeye ni mtu bora tangia akiwa mdogo, kwa sababu mtoto hareject. Ana uwezo ku accept na hana uwezo wa ku accept wala hana uwezo wa kureject. Ana uwezo wa kureceive, ana store na ana process. Ndio maana watoto wanaweza kushika vitu kwa haraka zaidi, kwa sababu hawana reasoning, kwa maana ya kuhoji, wenyewe huwa hawahoji. Kuna mwanasoka mmoja anaitwa Cristiano Ronaldo. Yeye ana mtoto wake anamuita Cristiano Junior, ambaye yule mtoto alianza kumfundisha mpira tangia ikiwa mtoto mdogo. Sasa hivi ana miaka almost 7-8. He's playing like his dad. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Me I'm doing the same to my kid. Lakini akisha grow nitamwacha aweze kuchagua yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni program ambazo zinakuwa zinatengenezwa. Mtoto anaambiwa mbaya, anaambiwa mzuri. Huyo you are a queen, you are a king, you are a loser. Anatengeneza program ndani yake. Sasa kinachotokea ni kwamba hizi program ndizo ambazo zinakuwa zinaendesha mfumo wa maisha yake. Anakuwa na mfumo wa kuamka asubuhi, anakuwa na mfumo wa kula chakula. Na watoto wengine wakikaa mezani wanaweza kula vizuri, lakini watoto wengine wakikaa mezani hawawezi kula vizuri. Ni mfumo ambao upo ndani yao. Lakini pia kuna watoto ambao wana mifumo ya usafi. Mtoto yani anapenda kuwa msafi, anavaa viatu, wengine hawavai viatu. Zote hizi ni programs ambazo mtoto anakuwa anawekewa kwenye subconscious mind kama mapendekezo tangia akiwa mtoto mdogo. Sasa Hizi programu hizi ndio zinaitwa belief, imani. Zinavyokomaa zinaitwa belief. Existing belief ndio hizi ambazo zinaitwa paradigms, ambazo zinakuwa ni program, ni mifumo ya uendeshaji na maamuzi, mifumo ya kufikiri, mifumo kwa jinsi unavyoona mazingira, mifumo kwa jinsi unavyovitambua vitu. Unatengeneza mifumo ya kila kitu katika maisha yako. Unatengeneza mfumo wa kujua kwamba wewe ni Muislamu, unatengeneza mfumo wa kujua kwamba wewe ni Mkristo, unatengeneza mfumo wa kujua kwamba wewe ni kabila fulani, unatengeneza mfumo wa kulijua au kuliamini lile jina ambalo unakuwa umepewa. Na ndio maana mtoto mdogo, kwa mfano umekaa naye Tanzania miaka 2, ukaenda ukakaa naye China miaka 2, ukaenda ukaa naye Marekani miaka 2, unakuta mtoto huyu anakuwa na uwezo wa kuzungumza Kiswahili, atazungumza Kichina, lakini pia atazungumza Kiingereza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni mtoto ambaye ana receive, ana store na kuprocess, tofauti na mtu mzima. Kwa hiyo very important tukiwa kama wazazi tukaelewa hii concept, lakini pia tukiwa kama watu ambao tumetokea tulipokuwa wadogo mpaka sasa hapa tulipo, ili tujue tatizo lilianzia wapi, ni lazima tujue kwamba tulikuwa katika hali ni tunasema ni risk environment, kwa sababu wazazi wametulea wakiwa hawaelewi au hawajui asilimia kubwa hivi vitu. Kwa hiyo tumeingiza programs nyingi, programs za kujikataa, programs za kuwa ni confidence. Imagine mtoto wengine ameishi na mama wa kambo ambaye amemtesa, kwa hiyo hajuagi kabisa mambo ya upendo. Ana programs za chuki kwa sababu anachukiwa kila kukicha, ameweka chuki ndani yake. Chukulia mtoto amekaa na mzazi ambaye labda ni mtu ambaye anajiuza. Mtoto anakuwa anashuhudia mama akiingia na wanaume ndani ya nyumba, anatengeneza programs tu, na kwake yeye anaona it is okay, it is normal, it is kind of life to live to. Kuna watoto wengine wameishi kwenye mazingira labda baba zao ni majambazi, na wamekuwa wakiona hivyo matendo ya kikatili yakifanyika, wanashuhudia kwa asilimia kubwa. Chukulia kama mtoto wa mtaani, vitu gani ambavyo anakuwa anahifadhi. Huo tunazungumzia umri kuanzia miaka 0 mpaka miaka 7. Hivyo ndivyo tulivyokuwa. Jamii na familia zimetuathiri kwa asilimia kubwa kwa kutuwekea programs ambazo moja kwa moja kabisa zinaenda na kutengenezea mifumo ya kuishi. Kwa mfano kwenye kompyuta, kinacho run, kinachofanya kazi kwenye kompyuta ni mfumo. Huu mfumo ndio tunasema ni nini? Ni program. Uweze kufanya kitu chochote kwenye kompyuta unahitaji mfumo. Mfumo ndio ambao unaamua unaweza ukafanya nini na kompyuta uliokuwa nayo. Tuendelee mbele kwa ajili ya kujua ni nini kinafuata badala ya kutengeneza mifumo mingi. Sasa vipi kama mtoto atafika umri wa miaka 8 na kuanza kutengeneza conscious mind? Inakuwaje kuhusiana na ile mifumo ambayo tayari aishatengeneza tangia akiwa na miaka 0 mpaka umri wa miaka 7? Endelea kutufuatilia, endelea kujifunza. Yes. Kwa hiyo tumesema ya kwamba vile vitu ambavyo vinaingia kwenye subconscious ya mtoto vinatengeneza imani kwa maana ya belief. Sasa tuangalie belief ndizo ambazo sasa zinakuwa zinaongoza mawazo, maneno na matendo ya mtoto. Hawezi kutenda nje ya kitu ambacho hakipo kwenye subconscious mind yake, kwa sababu tumesema ya kwamba vile vitu vinavyoingia kwenye subconscious vinatengeneza belief. Zile beliefs ndio zile programs ambazo zinakuwa ndani. Kwa hiyo chochote anachokifanya kitategemea au kitaendana na programs ambazo zipo kwenye subconscious mind ya mtoto. Kwa hiyo kama mtoto ulimwambia kwamba you are the best, you are good, you can do anything, kwamba wewe ni bora, ni mzuri na unaweza ukafanya kitu chochote kile katika maisha yako, unaweza ukafanikiwa akiwa mdogo tu, miaka 0 mpaka miaka 7. Kama unavihubiri hivyo vitu mara kwa mara, you can do better, you are a good person na vitu vingine kama hivyo, vinaingia kwenye subconscious mind yake. Na kama pia unamwambia ufai, we ni mbaya, umefana baba yako, sikupendi, hatakupendi hapa ndani, ya sura mbaya, huwezi kufanya jambo lolote, wewe ni mvivu. Mara kwa mara ukimwambia hivyo vitu pia vinaingia kwenye subconscious mind ya mtoto, na vinapoingia vinatengeneza mfumo wa utambulisho. Kwa hiyo mtoto anakuwa hana uwezo kujielezea kwa sababu tu ametengeneza mfumo wa kwamba yeye hawezi, yeye ni mbaya, hawezi kujielezea, hawezi kuzungumza, hawezi kufanya kitu chochote kile. Tengeneza mfumo kwenye subconscious mind. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo so far ningependa tuweze kuvinoti 3 point to note, point to note, ziko tatu. Very important. What is the beliefs? Imani. Imani ni mlundikano wa mapendekezo ambayo yametoka kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine. Narudia tena ya kwamba imani ni mlundikano wa mapendekezo ambayo yametoka kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi nyingine. Kwa maana nyingine tunasema ya kwamba beliefs are the multitudes of suggestions that are transferred from one generation to the next. Hizo ndo imani. Ndio wanasema ya kwamba watu wa kusini wana imani fulani, watu wa kaskazini wana imani fulani, watu wa mashariki wana imani fulani, kwa sababu zimekuwa passed from one generation to the next, kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine. Umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, zile imani za Kikristo zimekuwa transferred kutoka kwa mzazi ambaye ni generation moja imekuja kwako wewe ambaye ni generation nyingine. Umezaliwa kwenye kabila ambalo labda ni Wahaya, kwa hiyo zile beliefs, zile imani za Kihaya zimekuwa transferred kutoka kwenye generation ya babako au ya mamako kuja kwenye generation yako, kwa maana yako wewe ambaye sasa hizi ni mtu mzima. Hapa tunaonyesha process na mistake ilifanyika wapi, ili na sisi tusiwe watu ambao tunafanya mistake zile zile ambazo tunakutana nazo katika maisha pale tunapoenda kuwa wazazi, tuwe baba au tuwe mama, tuwe ni single parent au hata mkiwa wote wawili. Ni muhimu sana kuweza kuelewa jinsi gani mfumo huu unatengenezwa tangia tukiwa wadogo. Ndivyo ambavyo sisi tumeathirika tangia tukiwa wadogo. Hiyo ni point namba moja. Lakini pia point namba mbili tunasema kwamba suggestions, haya mapendekezo ni tabia. Ni tabia. Mapendekezo ni tabia kwa maana ya images, lakini pia kwa maana ya ideas, lakini pia kwa maana ya thoughts ambazo zimekuwa transferred kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kutoka kwenye jamii moja kwenda kwenye jamii nyingine, zinakuwa transferred. Kwa hiyo unakuta unaambia kwamba wewe unatembea kama babako, unazungumza kama babako, una matendo, unakasirika kama mamako. Kwa sababu gani? Zile tabia, zile suggestions, hayo mapendekezo mara nyingi ni tabia. Ndio unasema unamsikiliza babako peke yake, unamsikiliza mama peke yake, yani huyu anaongea kama babake. Kwa sababu gani? Amebeba yale mapendekezo ya kufanya matendo kama babake au kama mamake. Kwa hiyo imetoka kwenye kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini pia kitu cha tatu lazima tujue kuna kitu kinaitwa paradigms. Sasa paradigms kama paradigms tunasema ya kwamba paradigms ni wewe jinsi, ni mifumo inayokufanya uvitafsiri vitu, ni mifumo inayokufanya utende, ni mifumo inayoongoza mtindo wako wa kuwaza. Sasa hizi existing paradigms ndio zinakuwa known as a belief. Yani zile paradigms, ile mifumo ambayo tayari unayo ndani yako ya kwamba wewe ni mtu fulani, wewe ni kabila fulani, jina lako ni mtu fulani, lakini pia dini yako ni fulani. Zile ni paradigms ambazo wewe unazo, ni mifumo inayoongoza maisha yako ambayo wewe unayo, ambayo so far umeibeba kutoka kwenye jamii ya watu waliopita.